Tuko na Adrika Catering kutoka pale Tabata.
Okay.
Sasa mimi nilikuwa na expect wewe Adrika Catering, unajua ni wale wa mama fulani hivi wa makamo, alafu kaja yuko hivi. Si umeelewa ehe. Lakini kumbe tumemkuta ni jirani yetu kabisa ambaye hata sisi yawezekana tumemzidi kidogo ehe. Mambo vipi?
Poa, salama.
Za kwako? Hivi kumbe uko unapika pika lazima unenepe, ushine kama hivyo. Eh?
Mwambe kwanza ajitambulishe vizuri. Maana wewe mara unampa AKA, mara Mama K, mara nani.
Hey, yeah. At some point sababu kule jikoni lazima uonje nini, lazima
Eh.
Unajua wapishi wanakuwa wanono eh?
vikupitie.
Ni mnono ndio.
Wapishi Huyu sio mnono.
Ni mnono. Lakini pia ni mnono. Wewe muangalie.
Ana ziada, lazima aongezeke.
Kweli.
Sio mnono wa kawaida tu, ila ile ziada si unajua tena.
Shengesha za majirani tena.
Kwa kweli.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Erica Robert Matenga.
Nani?
Erica Robert Matenga.
Erika. Sio unajua Kiswahili tena Erika. Mwenye kama Erika. Karibu sana kwenye studio za Crown FM.
Wariguni.
Karibu sana jirani.
Asante sana. Nashukuru.
Majirani zako ndo sisi, tushalitandika jamvi hapa kibarazani kwetu. Kwa hiyo tunataka tudoboe tena.
Okay.
Tuweze kujua vitu viwili vitatu kuhusiana na catering yako, namna ambavyo una operate, ulianzia wapi, changamoto ambazo unakutana nazo, wapishi. Maana unaambiwa ukibadilisha mpishi pia lazima upate stress kidogo, unachanganyikiwa. Maana ladha ya mpishi huyu na yule zinakuwa hazifanani.
Ni kweli.
Haya, karibu.
Asante sana. Tukianza na nilipoanzia, mimi nimeanzia okay, tukianza na nilipoanzia kwenye hii biashara ya catering, nimeanzia nikiwa niko chuo bado.
Sauti Erika. Okay, mwaka wangapi?
Yeah, niko chuo mwaka wa pili nikiwa nimeanza kutengeneza juice kwa sababu mimi napenda sana mambo ya chakula sana.
Okay.
Whatever that itakuwa ina include chakula, yani count me in. Kwa nikawa natengeneza juice, tukaenda juice, nikatengeneza mikate.
Unauzia wanachuo wenzako saa hiyo.
Yes, nauzia chuo mpaka walimu. Nikaenda nikamaliza, nikaja kwenye pizza, nikauza sana pizza Aroma Pizzeria, nikaita hivyo. Sasa nikaona hapa nitakuwa na lose, sababu nilikuwa mwaka wa tatu na kwenye mitihani na kumaliza, nikaacha kwanza. Sasa ngoja nimalize kusoma, hapo ndo nitarudi. Sasa kwenye nilivyomaliza tu chuo, nashukuru Mungu nikaolewa, sikukaa sana.
Okay.
Kwa nikakutana na mume wangu, na yeye pia ana interest na mambo ya chakula pia. Yeye akawa amefungua restaurant, lakini akawa hana muda wa kuisimamia. Mimi nikaisimamia, nikapata ikasimama vizuri, lakini nikapata mimba.
Ikasimama.
Kwa hiyo nikabidi nipumzike. Kwa hiyo nikaambia sasa, babe, most of the time mimi sipo hapo kwenye biashara na wewe uko busy na kazi. Kwa nini tusifunge then to come up na kitu kingine ambacho hakitatubana wote wawili? Akasema okay, we can do catering together. Kwa ndo tukafanya pamoja, ndo tukapata jina la Adrika Catering na ndo tukaanzia hapo, na tumeanza rasmi kabisa mwaka 2023.
Okay.
Okay.
Ya, sio mbali sana, na ndo kwanza tunajifunza, tunakuwa humo, lakini vitu ni vingi, changamoto ni nyingi, hazizuiriki. Na tulikuwa tunasikia biashara rahisi. Hakuna biashara rahisi sana, na inataka moyo, juhudi na kutokata tamaa.
Biashara ni ngumu.
Hakuna kitu kirahisi.
Adrika Catering mnafanya nini hasa?
Sisi tunapika kwenye event tofauti tofauti, wedding, corporate event, private event, wale ambao wanataka, mwingine anataka tu private cooking, birthdays, ubatizo, maholidays tunafanya. Tunafanya kwenye mtu mwingine anataka labda birthday parties, tunafanya zote hizo.
Okay.
Yeah.
Kwa nini nichague Adrika Catering au Adrika Business na nisiende kwa mwingine? Maanake siku hizi utasikia huyu si catering nini, wako wengi.
Wana vitu vya ziada.
Nini kipo tofauti kwenu?
Kwetu sisi cha kwanza ni on time.
Okay.
Sisi tuko on time.
Mko mbele ya mwaka wa mbele.
Mwaka wa mbele sana.
Mwaka wa mbele.
Kingine, the taste of the food.
We.
Yes. Yani,
Tutaonja.
Tutatesti leo, kipo hapa.
yes. Hiyo I can guarantee you the taste of the food. Na kingine, sisi ni watu ambao tunaweza kufanya kazi mazingira yoyote.
Okay.
Haijalishi ni wapi na nini kimetokea, iwe mvua iwe jua, we are there and tuko on time. Na utofauti wetu ni kwenye chakula. When you test our food, you will understand. Na cha kwanza kitachokufanya ujue chakula chetu kina tofauti, the aroma. Aroma of the food. Hata hapa nilivyoingia tu wenyewe mkasema, hey, yes. You feel it, yeah, kabla hata sijakipakua au kabla kijawa served.
Kinanukia.
Yeah.
Okay. Mambo ya Adrika Catering hayo. Umesema huwa mnafanya private cooking. Hii mimi nataka kujua hii inakuwaje kuwaje hii?
Ya, mtu mwingine unakutana na wageni wake labda sio wengi sana, na wageni 20 nyumbani, hataki kupika na hataki kuwa exposed. Kwa anataka apikiwe. Kwa hiyo tunampa option mbili, tuje kupika kwako au tupike kwetu.
Au tukupikie, tukuletee.
Yeah, mwingine anasema tunakutana na wengine wameolewa hawajui kupika. Kwa hiyo anasema nipikieni tu huko, naleta na hotpot zangu. Kwa hiyo analeta jikoni kwetu, tunamwekea, tunampakia.
Sogelea maiki, Erica.
Analeta jikoni kwetu hotpot zake tunampakia, na kama hana tunamuuliza unazo? Nzuri. Sina. Okay, tunampa, tunampatia, anaenda tu kama ni dining then done.
Mnamwekea. Anapamba pale chakula.
Yes. Mwingine anasema naomba mje mnipikie nyumbani kabisa. Kwa hiyo tunaenda nyumbani tunapika, anakuwa na wageni wake, we serve. Tumemaliza. Hiyo ndo private cooking.
Kwa hiyo anakupa labda mimi nataka mnipikie chakula fulani, chakula fulani, kwa hiyo nyie mnatoka mko kamili.
Yes, anasema mimi nataka hiki na hiki, mwingine anataka labda nyama choma tupu, ambao kwenye nyama choma yetu sisi tumeita braika.
Okay.
Yes, braika ni meaning ni jina la South Africa, ni barbecue ambayo ukisema barbecue ni ile inayotumia gesi. Braika sisi tunatumia kuchoma kutumia kuni na mkaa. Kwa hiyo ukila nyama choma yetu utapata flavor ile kabisa, yani yenyewe African flavor ya choma ya nyama.
Okay. Okay.
Kuna utofauti kati ya kutumia gesi, kuni na mkaa when you cook.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo nyie mko mnataka tupate ile ladha halisi.
Yenyewe.
Yes, you feel it, yani ile ladha tofauti ambayo mnakutana na nyama choma nyingine, na ndio maana leo tumewaletea hizi.
Sipo hapa breaker.
Yes, ipo hii yote ninawaletea hapa ni braika.
Tai taste.
Yote ni braika.
Wow.
Leo.
Leo kuna sausage hapa, ngoja.
Patachimbika bila jembe, usifungue.
Kuna sausage sifungui.
Huyu achelewe kuacha kipindi.
Kuna ila kuna sausage, kuna ndizi tamu, alafu kuna nini? Kuna hiyo breaker eh? Kuna kuku.
Kuna kuku choma, kuna mbuzi.
We.
Yeah, tumeshindwa kuwaletea samaki kwa sababu wengine unajua hawali samaki.
Hai.
Yes.
Allergy, okay.
Yeah.
Ila mimi na wewe tunakula kila kitu.
Nyie ale hamna wala mchagui.
Mimi na wewe kila kitu.
Jamani Umi, mbona nichafulia CV tena hewani lakini.
Mbona unaanza kujidaisha kama wewe sio mlaji wakati wewe ndio namba moko? Katika watu namba moko, wewe ndio namba moko, sio moja. Huyu ni hatari.
Hivi kuna hawa ambao mtu anakuwa na wageni anakuambia nataka unipikie labda nina wageni wangu 5 ama 10, na kuna mtu yeye ni bachelor pengine katoka Arusha kafikia Dar es Salaam yuko kwenye apartment au yuko wapo tu watu wa kawaida wachache kama familia Airbnb, anakuambia nataka mje mtupikie.
Kwenye apartment ya.
Hiyo pia huwa mnafanya?
Mnafanya?
Tunafanya, lakini hapo inabidi uingie cost. The lower the number, the higher the price.
Okay.
Kweli.
Yes, kwa sababu chakula cha watu wachache ni very expensive kuliko kupika watu wengi.
Kuliko cha watu wengi.
Yes.
Okay.
Kwa kama atakubaliana, tukaelewana, yes, tunafanya.
Na kuna changamoto kwenye kwenda kufanya private cooking kwa wateja.
Yes, changamoto nyingine zipo, especially kwa mimi mtu wa kike, nakutana nazo. Mtu mwingine anaoda chakula, anataka private cooking, lakini the aim sio food. The aim is to see you.
Okay. Wewe.
Na anakuambia kabisa make sure wewe unakuwepo. Sasa saa nyingine mimi nakuwa nawatuma watu waende, vijana, yes, mshapika pelekeni, lakini mtu anakuambia you need to be there, yani uwepo.
Watu vijana
Sasa naambia what the point I mean kuwa hapo, na hiyo ni private cooking, wewe uko na wageni wako, kwa ndio maana ikaitwa private, we don't want to involve there.
Cooking.
Yes, sisi tunaita chakula then tunaondoka. Ya, changamoto zipo.
Sawa, tuko na Adrika Catering, unaweza ukaita Adrika pia Business, lakini pia tuna ujumbe kutoka Azam TV.
Catering.
Ehe, kama ujuavyo hawa ni familia, kwa sababu sisi pia tunaonekana na kusikika huko kwa wale wateja wa dish, lakini Azam TV burudani ni ya moto kweli kweli.
Ana kama tunavyoendelea, kwa sababu kwenye Azam One kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kwa wale wapenzi wa tamthilia. Unajua kuna mtu anakuwa yuko addicted kabisa na tamthilia, yaani umwambii kitu, ule muda ukifika anaacha kila kitu, akili yake, mawazo yake, anataka angalie tamthilia yake. Sasa hapa kuna tamthilia inaitwa Joanna Mrs. Gracia, lakini kuna madaktari ambao wanachanganya akili, yani wanachanganya kwelikweli ndani ya Grey's and Anatomy. Lakini vile vile hatari tupu ambayo ndio inakuja sasa inaitwa The Punisher. Bwana, hii ni hatari. Kuna zile weekend movie. Tunaanza weekends leo Jumatano, kesho Alhamisi, Ijumaa ikifika tunaanza weekends, Jumamosi, Jumapili sasa hakuna mtu anatoka nyumbani. Tukija kwa Azam 2 moto unaongezeka.
Ile tamthilia ya Umi inazidi kuwatoa watu machozi kwa wale ambao wana feel. Tunajua kuna mtu ukiangalia ile tamthilia unasafiri nayo kwamba okay, hapa itakuwaje? Kwenye huruma unahisi kabisa kwamba yani da, yani ingekuwa ni mimi hapa sijui ingekuwaje. Kwa hiyo unasafiri, yes, unasafiri na ile tamthilia the way ambavyo ilivyo kulingana na mhusika ambaye anacheza pale, lakini maudhui ambayo yako katika hiyo tamthilia kiukweli kabisa, yani wewe mwenyewe ukikaa hivi unaona okay, hii kweli tamthilia.
Unavaa husika.
Lakini Six of Us, The Price pamoja na Ottoman, hizi ni burudani ambazo zimechangamka kweli kweli. Tukija kwenye sinema zetu bwana, Familia Kikala. Ile familia kiboko, ile familia jamani, si kila mchanganyiko maalum unaikuta humo. Lakini BSS msimu wa 16 hakuna kipaji ambacho kitaachwa. Tukija kwenye noma jamani,
Noma kweli kweli.
Saidi, wake wawili achana nao. Kama unaweza baki na mmoja ama baki bachelor kabisa, usiwe na mtu, ukae mwenyewe, wanawake watakuua.
Yale mambo ya kujifanya mwanamke mmoja anatia uvivu si nini we.
Mwanamke mmoja anatia uvivu, nataka niongeze wa pili na watatu pachangamke.
Si walitaka ekaeka.
Sasa Chioma anakunyoosha.
Kachangamka.
Madam Simba naye. Yaani huyu baba amechanganyikiwa. Unaelewa maana amechanganyikiwa? Ni amechanganyikiwa kweli kweli.
Sio mchezo.
Yaani akienda huku jasho linatoka, akija huku maji yanamwagika. Kwa hiyo ni hatajielewi pale alipo. Wanawake wawili ni mtihani. Hata kama unajifanyia unajua kuamudu, lakini kasheshe ndo kama unakutana nayo. Chioma anamkoroga akili, anamvuruga. Mwanamke anapenda shughuli kuliko kula na kulala. Wewe uko na wapi? Mwanamke hali halali, yeye akiamka ni kuwaza shughuli. Yaani yeye ni bora akose vyote, lakini sio mwambie habari za shughuli. Lakini vile vile kwa wale wapenda michezo, sasa tunazungumzia Azam Sports ambapo inakuletea michuano pendwa ndani ya NBC Premier League, mpambano mkali CAF Champions League na CAF Confederation League. Zimerudi kwa kishindo kikubwa zaidi, mechi zote mwanzo mwisho, burudani unaipata kupitia Azam TV. Kama hujalipia, maana naweza nikaa na kuelekeza hapo kama wimbo, kumbe hata hujalipia hicho kifurushi. Una kazi ya kwenda kuwasumbua majirani. Kwa muda ukifika wenyewe wanataka kupumzika, wewe tena ngongo ngongo, Mama Hadija umekuja kutafuta nini? Oh, nakuja kuangalia kitu fulani. Hapana, lipe 28,000. Haifiki hata 30,000. Baada ya pale kifurushi chako kitakuwa activate, utakuwa umekiactivate na utapata kuona burudani zote hizi ambazo nakwambia. Tufurahie burudani kwa wote. Tunaizungumzia Azam TV peke yake.
Sawa, tuko na Erica kutoka Adrika Catering na amekuja kutuambia mambo mazuri ambayo yanatoka kwao. Na kama ujuavyo sasa hivi mambo yamebadilika. Wakati mwingine ukiwa unafanya shughuli sio kama zamani mpaka ualike majirani waje waanze kuchambua mchele siku moja kabla, vitunguu swaumu nakwambia, mara sijui jirani fulani aonyeshe ushirikiano kwenye shughuli za wenzake.
Tunatafuta na ubaya tu. Ndio kutafuta na ubaya. Hakuna hayo mambo siku hizi.
Mambo yasiwe mengi. Wewe una shughuli yako, basi unajua tu ni wapi ambapo unatakiwa ni wasiliane, niende nikapate huduma nzuri ya chakula. Unasema ni chakula gani ambacho unakitaka na huduma inakufikia mpaka nyumbani na mlangoni kwako. Na ndio maana tuna Adrika Business, Adrika Catering ambao wanafanya shughuli kama hizo. Mnapatikana wapi?
Sisi tunapatikana Tabata Sanene, tuko pale hivyo.
Okay.
Yes.
Maeneo gani pale?
Yaani kwa mtu ambaye anataka kuja, unajua muelekeze mtu ambaye anataka kuja akiwa anatoka huku, kama ni Mwenge, kama ni wapi, atapita wapi, Wakinyerezi atatokea wapi, kitu gani ambacho kitaashiria hapa ndo nimefika Adrika Catering, muda wa masaa ya kazi na siku ngapi?
Okay. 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 Sawa.
Maana kuna ile mtu anakwambia si Jumapili hatufungui.
So hapa kuna, nimeona mmesema muda wa kazi, utasema tuna sehemu, sisi tuna jiko. Yes, tuna jiko kubwa ambalo la kisasa zuri, tunapika hapo.
Okay.
Kwa ina maana kazi zetu nyingi, order zetu nyingi, yes, mtu anapiga simu most of the time na tunapokea simu anytime, si hatuchagui muda make mimi vijana wangu wako kazini siku zote.
Ni za live. Okay, okay. Muda wote.
Muda wote.
Yes, ni wewe tu kupiga simu nini unataka, tunakupa huduma na tunapatikana Tabata hivyo. Kwa simu zetu nyingi ni, kazi zetu nyingi ni za simu order tunapokea, au kama mtu anataka meeting ile muonane, muongee, kwa tunapanga tukutane wapi, yes tunaongea, lakini kikubwa tuna jiko.
Ni simu. Okay. Naonana. Okay.
Yes.
Na mbali na kufanya hizi huduma za kutoa kupika chakula kwenye sherehe, shughuli za kiofisi, Majumbani huwa mnauza chakula kawaida tu kwamba mimi naweza nikafika pale Adrika nataka lunch nikafika nikala chakula?
Nika order.
Hapana.
Oh, okay.
Yeah, tufanye hivyo. Yes.
Kwenye mmebezi sana kwenye orders ambazo ni kuanzia watu
Aha.
Yeah.
20.
Yes, kuanzia watu wengi.
Okay.
Ah, ni kuanzia watu 20.
Yeah, kuanzia watu 20 kwenda mbele kwenye events.
Okay.
Zamani wakati tunajitafuta tunaanza ndo tulianza kupika hivyo kidogo kidogo. Yes. Lakini mpaka
Na gharama zinakuwaje? Labda kwa watu 20 kuna mtu labda nakusikiliza.
Okay, kwa gharama ya watu 20 it depends mteja anataka nini.
Ataka nini?
Yes.
Okay.
Unakuta mtu mwingine anataka chakula cha watu 20 lakini anataka plate yenye thamani ya 70,000.
Okay.
Sawa. Kwa mwingine anataka chakula cha watu 20 labda yenye thamani ya 15,000.
Okay.
Hivyo kwa inategemea na unataka nini. Kama utataka kwenda na menu zetu, tunaweza tukakupa menu zetu ukaendelea kufanya kutumia. Lakini kama utakuja na menu yako, it's okay. Maana sio kila mtu anapenda kile ambacho wewe unataka.
Unataka, okay.
Yes. Tunampa nafasi ya mtu achague kile anachotaka zaidi.
Huwa inatokea mtu ameoda labda ndio ameshatoa advance alafu mmeshatengeneza chakula alafu akaingia mitini.
Imetokea.
Acha kaingia mitini.
Mwenzangu, maana kuingia mitini.
Tunafanya chakula, tunaenda mpaka kwenye event, tumesha save chakula kwa sababu tunaamini biashara imani. Tuna save chakula, umelipwa hela nusu au hata robo, amekupa hela, umeshafanya kila kitu, umemaliza. Ukishamaliza event tunaamini ukutane na yule mtu ambaye mmekuwa mnawasiliana, mmalizane, amefurahi huduma hivyo, unakuta anakwambia nitakutumia. Kwa imani unaondoka, utamtumia kwa sababu si ana namba, ana account, atanitumia.
Unaamini.
Utaanza sasa kupiga simu kutafuta, mwisho siku unaacha. So many times, sio mara moja. Yes, sio mara moja, ni mara nyingi sana.
Aya.
Hizo ndo changamoto zenyewe.
Na oda labda mmepika iko pale tayari lakini mwenyewe hajaje.
Yes, natokea. Hapatikani kwenye simu.
Ni hasara hiyo.
Maana unajua kama mna mgahawa pale unasema labda kitaingia mgahawani watu watakula.
Atauza.
Tunagawana, tuna wafanyakazi, tunatoa time. Kwa mfano event alisema saa 8 mpaka saa 12 hajapokea. Tunakupa muda, labda utatutafuta, umepata changamoto, tunaamini kuwa hivyo. Tukiona mpaka imefika saa 1, saa 2, naambia okay, let us share, chukueni, pelekeni nyumbani. Inakuwa kama sadaka tu umetoa. Yes, au tunapeleka kwa watoto wale wa barabarani, tunawagaia. Unasema Mungu, family life, unashukuru. Yes.
Sawa, kabla hatujamaliza wakaribishe vizuri sasa majirani na uwaambie tena kwa mara nyingine tena Adrika Catering inafanya nini, mko wapi na waweze kukaribia sasa.
Okay.
Wale wa oda jamani, simziite. Tunaenda kwenye Ramadhani, tunaenda pia kwenye Easter, kwa hiyo simziite
Na tutatoa namba hapa.
Yes.
sikukuu jamani, simziite.
Watu wanafuturisha
Yeah.
Watu wanafutarisha nini,
nini?
Yes.
vitu ni vingi. Yaani huu mwezi huu mwaka ina maana vitu ni vingi kweli kweli.
Kweli ya. Adrika Catering kama nilivyosema hapo awali, tunadili na chakula cha aina yoyote na tunafanya event zote, tunafuturisha kama hivyo ulivyosema, tunapika private cooking, tunafanya corporate event, tunafanya vitu vyote vinavyohusiana na chakula na tunapatikana Tabata Saa Nene. Na yani one thing about us, chakula chetu ni kizuri. Ni kizuri na tupo on time. Yani wewe ukituambia saa 5:30 sisi tushafika.
Tumeona.
Yes, tumefika mapema.
Mashuhuda.
Na chakula chenyewe kinajielezea.
Yaani haina shida, kesho tutakuwa kwa kutoa hapo ushuhuda wa nini inaitwa Adrika?
Adrika, ya.
Adrika atakuja kuwapa ushuhuda hapa.
Yes, na namba zetu za simu 0755 8799 51. Unaweza ukatu text 0755 8799 51.
Itaratibu tena, itaji.
Unaweza ukatu text WhatsApp au ukatupigia normal call, na kwenye social media platform tuna Adrika Catering on Instagram, na unaweza ukanicheck in my account inaitwa Elika Malia on Instagram, maana huwa nashareaga matukio kote kote.
Okay.
Yes, tunapatikana huko.
Sawa.
Instagram Adrika Catering, au wanaweza wakakucheki wewe Erika Malia.
Adrika Catering. Erika Malia, yes.
Sawa, kwa mara nyingine tena namba mara ya mwisho.
0755 87 99 51.
Sawa, simu ndo zishaanza kuita tena.
Na ni kweli namba.
Simu zimeanza kuita kabla hajaondoka hewani.
Kuita simu zinaita.
Simu ziite.
Jamani, tunashukuru sana Adrika, nyinyi ni familia yetu na tunashukuru sana kwa lunch leo. Lunch yetu bwana leo ni ya uhakika. Leo bwana, leo jiko halijanuna.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.